Jina langu Shamila Makwenjula, mwenyekiti wa Chama cha Wagumba Tanzania. Nimeanzisha Chama cha Wagumba Tanzania kwa sababu kuna taasisi nyingi za kutetea jamii mbalimbali, lakini wagumba tumesahaulika. Hivyo basi nikaona tunapitia ukatili, unyanyapaa na unyanyasaji kwenye familia na kwenye jamii kwa ujumla. Hivyo wakatuona sisi sio watu mbele za watu. Kwa hiyo nikaona ngoja nisimame, nianzishe vitu komboe, nikomboe na wengine, na pia tuwe na sisi na umoja wetu, tusimame na kupaza sauti, iuelewe serikali na wadau mbalimbali wajue kwamba kuna wagumba tunapitia changamoto nyingi kwenye ndoa zetu na kwenye jamii kwa ujumla. Na hiki chama kipo sio wanawake tu, wagumba wapo wanawake na wanaume.
Labda wewe kama wewe, changamoto ipi ambayo ulikutana nayo mpaka ukaamua ukasema da, hii kiboko?
Hii changamoto nilokutana nayo kwenye ndoa yangu ni kubwa sana. Nilipigwa, nilipoteza fahamu karibu siku mbili, tena nikalazwa chumba cha ICU. Hivyo basi hiyo ndo nikaona yani bado kidogo tu nitoe uhai, ila Mungu mwenyewe akupenda. Kwa hiyo nikaona yani tunauawa kisa na yani nilitaka kufa kisa eti kuzaa, hapana. Na hii swala sio kwangu mimi peke yangu, wengi tunapitia changamoto nyingi kwenye ndoa. Kuna wengine wamepigwa vipigo vya yani tunapigwa vipigo vinatuumiza. Kuna wengine wanapigwa wanapoteza fahamu, wanakuwa walemavu, wanakuwa yani hawaeleweki, wanapata ulemavu wa kudumu, na wengine wanapoteza kabisa maisha eti kisa kuzaa. Na hasa pale mwanamume anapokuwa anazaa nje, basi wewe tena ndani unakuwa huna thamani. Hivyo tunakosa thamani zetu, tunakosa yani tunaonekana sisi ni laana au ni mikosi kwenye familia. Hivyo nikaona ngoja nisimame nianzishe kitu, tujitokeze na tupaze sauti zetu. Hivyo basi natoa wito kwa wale wote wenye tatizo la ugumba, naomba tukutane, wajiunge na chama hiki, tuwe pamoja na tupaze sauti zetu. Serikali na wadau mbalimbali watuone na watusikie na watusapoti kwa kila jambo tuliokuwa nalo. Kwanza niipongeze serikali kwa kujua uwepo kwamba wagumba kweli wapo na tunapitia changamoto nyingi za uzazi. Hivyo basi nilikuwa naomba serikali itusaidie na wadau wa afya pia watusaidie, hasa gharama za uzazi zipo juu. Hivyo basi wengine wanashindwa kufanikisha kupata mtoto kwa sababu gharama ziko juu. Hivyo tunaomba watupunguzie gharama iwe chini, na pia tunaomba serikali pia itusaidie na wadau mbalimbali wa afya ya uzazi watusaidie ili nasi tuwe na watoto, kwani bila watoto tunaumia sana, tunakosa raha, hatuna amani. Hivyo watusaidie tupate watoto nasi tuwe na amani katika maisha yetu.
Okay, kuna wale ambao tunasikia wameiba watoto mahospitalini. Wewe unafikiri ni kitu gani kinawakuta mpaka nafika hatua ya kuiba mtoto?
Hilo swala linafanyika hivyo kutokana na changamoto wanazopitia kwenye ndoa zao na kwenye familia na jamii pia, kutubeza wanazidi ukatili na unyanyapaa na kutubeza majina mbalimbali ya hovyo, kutuona kwamba sisi ni laana au mikosi kwenye familia au kwenye jamii. Hivyo basi mtu anahitaji kuitwa mama, anapenda kuheshimika. Kwa hiyo anachukua maamuzi magumu kutokana na ukatili anaofanyiwa, anaathirika kisaikolojia, anapata afya ya akili. Hivyo mwisho wa siku anachukua maamuzi magumu ya kwenda kuiba mtoto. Mwisho wa siku yule mtoto anavyoiba, siku zote hawafanikiwi, wanakamatwa, wanafungwa. Wakitoka hapo mtoto hana mume, hana familia, inamtenga, jamii sijui inamuona kama mtu aina gani. Hivyo wanabaki wengine wanajiua na kujinyonga na hatimaye kupoteza kabisa afya ya, wanapata afya ya akili katika maisha yao.
Labda mwitikio ukoje kwa watu baada ya kuanzisha hiki chama cha Wagumba Tanzania?
Nishukuru Mungu, mwitikio upo, japo kuna wengine wanakuwa hawaelewi, lakini mwisho wa siku watatuelewa, na tunao wanachama zaidi ya 400 wapo. Kwa hiyo na wengine pia wanazidi kuja. Kwa hiyo nasema wajitokeze waje ili tupaze sauti zetu nasi tusaidiwe kwa namna mbalimbali kama wengine.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa Watanzania wanaokutazama kupitia Kipepeo na ungetaka serikali wasaidie ninyi kama Wagumba?
Neno langu la mwisho kusema serikali tunaomba, na sio serikali, tuna wadau mbalimbali wa maendeleo ya afya ya uzazi, tunaomba tusaidiwe ili nasi tuonekane watu kama watu wengine. Na pia kuna wengine wazee wanaishi maisha hatarishi, hata matibabu kupata ni shida, lishe kupata ni shida. Hivyo tunaomba serikali watuangalie kwa jicho la ukweli sisi wagumba.
Wanaume Wagumba wapo.
Wanaume wagumba wapo, ila wao tu hawanaona kama wao sio wagumba. Hapana, pamoja na idoliki yao inafanya kazi au wanashiriki tendo la ndoa, lakini ugumba wanao kwa sababu mbegu zile hazizalishi. Hivyo basi natoa ushauri kwa ambao wanaopenda kuoa, Wanapenda tu kwenda kupima ukimwi, wasipime tu ukimwi, waende wakapima ukimwi na pia waangalie afya ya uzazi. Je, wako vizuri kiuzazi kati ya mwanamke na mwanamume? Kwa sababu ugumba kwa zamani kidogo walikuwa wanavumilia hata miaka 5, lakini kwa sasa hivi mtu akipitisha miezi 6 tu mwaka hajazaa, kelele zinaanza. Hivyo basi naomba wajichunguze kwenye uzazi ili unyanyapaa na ukatili usiwepo na kama tulivyopata sisi wengine.